Jambo mwanamichezo, karibu tuangalie tena tetesi za uhamisho bara Ulaya, ikiwa zimesalia tu siku 5 kabla ya dirisha la usajili la Januari kufungwa rasmi. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Roma wanataka kumsajili kiungo wakati wa Manchester United na Brazil Casemiro ambaye ana umri wa miaka 32 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu, lakini uhamisho unategemea kumuuza mchezaji wa kimataifa wa Argentina Leandro Paredes ambaye ana umri wa miaka 30. Napoli na Juventus wanamfuatilia mshambuliaji wa Manchester United Rasmus Højlund ambaye ana umri wa miaka 21, huku mshambuliaji huyo wa Denmark akiwa bado hajamvutia kocha mpya Ruben Amorim. Al Hilal wamepewa nafasi kubwa ya kumsajili winga wa Liverpool kutoka Misri Mohamed Salah ambaye ana umri wa miaka 32 msimu huu baada ya timu hiyo ya Saudi Pro League kufuta kandarasi ya mshambuliaji wa Brazil Neymar ambaye ana umri wa miaka 32. Wolves wanatarajia ofa moja au zaidi kwa forward wa Brazil Matheus Cunha kabla ya tarehe ya mwisho ya kuhama, huku Aston Villa, Arsenal na Nottingham Forest wakimtaka mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 25. Manchester United wamekamilisha usajili wa winga wa Leeds na Denmark Patrick Dorgu ambaye ana umri wa miaka 20 kwa ada ya pauni milioni 30. Beki wa kushoto wa Arsenal Kieran Tierney ameripotiwa kufikia makubaliano ya mdomo kurejea katika klabu yake ya zamani ya Celtic, walakini tarehe ya pendekezo la mchezaji huyo wa kimataifa wa Scotland kurejea bado haijulikani, huku Fabrizio Romano akiripoti juu ya ufahamu wake wa hivi punde wa hatima ya mchezaji huyo kwenye X. Mshambulizi wa Manchester United Marcus Rashford ambaye ana umri wa miaka 27 ameajiri kaka yake forward wa Brighton Danny Welbeck kama wakala wake mpya ili kumsaidia kupata uhamisho kutoka Old Trafford. Kwa hali ilivyo, chaguo pekee la Rashford kuondoka United mwezi huu litakuwa ni uhamisho wa mkopo kuelekea Juventus. Mshambulizi wa Bayern Munich na Ufaransa chini ya umri wa miaka 21 Mathys Tel ambaye ana umri wa miaka 19 anataka kuondoka katika klabu hiyo mwezi huu na Chelsea wako kwenye mazungumzo na timu hiyo ya Bundesliga. Manchester United pia itaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania Tel, lakini iwapo tu Rashford au winga wa Argentina Alejandro Garnacho ambaye ana umri wa miaka 20 watauzwa. Kiungo wakati wa Man City James McAtee ambaye ana umri wa miaka 22 hatakiwi tena na Bayer Leverkusen, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikipanga kumsajili mchezaji wa Argentina Emiliano Buendia ambaye ana umri wa miaka 28 kutoka Aston Villa. Man City wanakabiliwa na kinyang'anyiro cha kuwania saini ya Andrea Cambiaso ambaye ana umri wa miaka 24, kwani Juventus watafanya uamuzi wa mwisho kuhusu mustakabali wa beki huyo wa pembeni wa Italia baada ya mechi ya leo Jumatano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Benfica. Liverpool wanaripotiwa kutaka uhamisho wa kiungo wa Wolves Joe Gomez, ingawa pia kuna wasiwasi kuhusu rekodi yake ya nidhamu. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil amekuwa na kiwango kikubwa wakati alipokuwa Molineux, lakini pia anaonekana kuwa na tabia ya kukota kadi nyingi. Bayern Munich na Manchester United wote wana nia ya kumsajili mshambuliaji wa Chelsea na Ufaransa Christopher Nkunku ambaye ana umri wa miaka 27 ambaye thamani yake ni takriban pauni milioni 70. Man City wanania kumsajili kiungo wakati wa Juventus na Brazil Douglas Luiz ambaye ana umri wa miaka 26 kwa mkopo, lakini klabu hiyo ya Serie A inataka kuingiza kipengele cha wajibu wa kununua katika mkataba wote wa muda. Brighton wako tayari kumuuza mshambuliaji wa Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson ambaye ana umri wa miaka 20 kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa wiki ijayo. Bayer Leverkusen wapo kwenye mazungumzo na Brighton ili kumsajili Ferguson. Mshambulizi wa Leverkusen na Nigeria Victor Boniface ambaye ana umri wa miaka 24 aliondolewa mazoezini Jumanne huku kukiwa na uwezekano wa kuhamia Al Nassr. Liverpool watamrejesha kiungo wakati wa Uhispania chini ya umri wa miaka 21 Stefan Bajcetic kutoka kwa kipindi chake cha mkopo katika klabu ya Red Bull Salzburg na kumpeleka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 Las Palmas kwa msimu uliosalia. Wolves wako kwenye mazungumzo na Ajax kuhusu kusitisha mkopo wa winga wa Ureno Carlos Forbs ambaye ana umri wa miaka 20. Sheffield Wednesday wamewasilisha ofa ya mkopo kwa beki wa Ipswich Town mwenye umri wa miaka 25 Harry Clark. Klabu ya Arsenal imeripotiwa kuwa imepewa ofa ya kumsajili mshambuliaji wa Fiorentina Moise Kean kabla ya mwisho wa dirisha la usajili la Januari. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia ambaye aliwahi kuchezea ligi ya Premier na Everton siku za nyuma anaonekana kupatikana msimu huu wa baridi licha ya kiwango chake kizuri cha hivi majuzi kwenye Serie A. Udinese wanania kumsajili kipa wa Southampton na Jamhuri ya Ireland Gavin Bazunu ambaye ana umri wa miaka 22 kwa mkopo. Man United na Crystal Palace zimeripotiwa kuwa miongoni mwa vilabu viwili vinavyostahili kuangaliwa katika mbio za uhamisho wa mkopo wa beki wa kushoto wa Chelsea Ben Chilwell. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kwa sasa hana kibali Stamford Bridge na ni vigumu kumwona akirejea kwenye mipango ya Enzo Maresca hivi karibuni kutokana na uwepo wa Marc Cucurella katika nafasi hiyo. Mkuu wa usajili wa Newcastle Steve Nickson ameripotiwa kuwa nchini Ufaransa Akimwangalia kwa karibu mshambuliaji wa Lille Jonathan David. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Canada ameng'ara wakati wake kwenye Ligue 1 na kwa muda mrefu kumekuwa na uvumi kuhusu kwenda kuhamia ligi kuu au kwa wachezaji wengine wakubwa barani Ulaya. Hivi majuzi David alihusishwa na Manchester United na Juventus katika ripoti ya Tutto Juve, lakini inaonekana kwa sasa kuna imani kwa Newcastle kwamba wanaweza kushinda mbio za saini yake. Nia ya Chelsea katika kutaka kumnunua kiungo wakati wa Manchester United Kobbie Mainoo inaweza kubaki moja ya kutazama msimu wa joto. The Blues hivi majuzi wamehusishwa kuwa wawaniaji wa kushtukiza wa Mainoo ambaye amekuwa mchezaji muhimu sana tangu alipoinuka kutoka akademi ya Mashetani Wekundu hadi kwenye kikosi chao cha kwanza.